Kwa hiyo wako walioamini, wanaomuogopa Allah, wanaojua ugumu wa siku ya Kiyama na hatari ya kwenda kukaa pabaya kwenye maisha ya milele, wameikubali haki, wakavumilia gharama yake kwa watu wao. Walkathratu lkathira walkathratu lkathira, lakini makundi ya walio wengi fasiqatun, ni makundi ya watu waasi, hawakubaliani na haki, hata ikifafanuliwa vipi, hawataki hoja wala dalili, wameamua tu kupinga. Walkathratu lkathira, na walio wengi katika watu wa kitabu, fasiqatun, ni watu waasi, kharijatun an taati llahi, hawakutaka kuwa watiifu kwa Allah aliyewaumba, wamemkataa. Alafu Allah akawaelekeza waumini, inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Akawaambia hali haitokuwa nyepesi nyinyi kukaa kwenye haki ambayo hawa jamaa watu wa kitabu wao wanaikataa, wameipinga. Haitokuwa nyepesi, mtapambana na shida nyingi kwa watu hawa, kwa sababu wana nguvu. Lakini pamoja na nguvu zinazoonekana za kimaada walizonazo, nguvu za kijeshi, nguvu za kiuchumi, elimu na mambo mengine, Allah amewaambia waumini, waumini wanakuwa wako chini ya Allah siku zote, na walio chini ya Allah hawafeli, hawawi dhaifu, kwa sababu wana msaada wa Allah. Allah akawaambia waumini, lan yadhurukum illa adha, hawa wanaokataa ukweli katika watu wa kitabu hawana uwezo wa kuwadhuru nyinyi isipokuwa maudhi wanayo. Na kweli maudhi mnayaona, maudhi ya hawa watu wanaudhi, sio mchezo. Lazima binadamu Muislamu mu'min awe na uwezo wa kutofautisha kati ya adhabu na maudhi, kama ile hadithi tuliyoipita katika darsa za nyuma. Allah amesema njia ya kuendea peponi kaiwekea vigingi vya karaha huku nje. Si mnafahamu maana ya karaha? Lakini njia ya kuendea motoni kaiwekea vivutio, manjonjo yote yako huko, vitu ambavyo vina mvuto kwenye nafsi ya mtu ndio vikawekwa njia.